Leo tupo kitahani tunapiga story na washikaji kuhusiana na harakati ambazo watu huwa wanazifanya. Haijalishi mwanamama, haijalishi mwanakaka au haijalishi bibi au babu. Leo tupo kitahani tunapiga story na washikaji kuhusiana na ile miayusho ambayo watu huwa wanakutana nayo. Miayusho ambayo watu wanakutana nayo mimi sielewi ni miayusho wa aina gani. Umeona bana, lakini unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram kupitia CV Media. Lakini vile vile Twitter tunapatikana kupitia CV Media 2. Lakini vile vile tutembelee kwenye website yetu ya www.cvmedia.com. Lakini vile vile unaweza kutuangalia kwenye channel yetu ya YouTube, unaangalia pale CV Mediaz, inakuwa fresh zaidi. Mimi naitwa Kabwela Msikivu, tupo wapi kitaa gani? Ilo mimi silifahamu, ila tutapiga story na washikaji kuhusiana na miayusho. E bana, ni hawa hapa wengine ambao nimepata bahati hapa ya kukutana nao bana. Blaza, sogea kidogo hivi ili tupate kitu kizuri kule. Umeona bana, nimekaa na washikaji hapa wawili, mkono wangu wa kushoto naye blaza na mkono wangu kulia naye mwingine huku. Lengo ni kuitengeneza Tanzania. Blaza, kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Daniel.
Daniel Mwembe au Daniel Mkorosho?
Mkorosho.
Wewe kabila gani?
Mimi Makonde.
Makonde?
Eh.
Sawa. Bana, mimi na swali langu ambalo nahitaji nikuulize ndugu yangu.
Eh.
Bana, imetokea ajali na hiyo ajali haikuweza kuwaua watu wao. Kwenye meli hiyo ya ajali iliyotokea kuna Diamond na Alikiba. Kwa pendekezo lako wewe hapo, nani ambaye unapaswa kumuokoa kwenye hiyo ajali?
Da, mimi siokoi hata mmoja hapo.
Kwa nini uokoe wakati wale ni wa Tanzania yako?
Eh? Ah, wafe wote tu.
Sogea kidogo hivi. Ha?
Ah, wote waende tu na maji.
Waende kivipi?
Ah, siwakubali wote.
Eh bana, sawa. Eh bana, kwa upande wako wewe labda Diamond na Alikiba wapo kwenye ajali. Unatakiwa mmoja tu umtoe pale kwenye ile ajali. Kwa upande wako wewe labda nani ambaye unaweza kumtoa?
Alikiba.
Yo, ndo Alikiba.
Yeah, tamtoa Alikiba.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Jabiri Sululu.
Jabil Sululu.
Sululu. Eh.
Ah, ile sululu ya kutindua nini au?
Hiyo hiyo.
Eh?
Eh, ndio.
Eh bana, kwenye ajali ya meli imetokea. Ndani ya meli hiyo kuna watu wawili, Diamond na Alikiba. Kwa upande wako wewe labda kwenye ajali unatakiwa umuokoe nani?
Diamond.
Na unatakiwa umuokoe mtu mmoja tu.
Diamond.
Diamond.
Eh.
Kwa sababu gani?
Ndo namfeel sana.
Unamfeel maana unamuelewa?
Na namuelewa.
Hivi nyimbo gani ambayo ya Diamond ambayo unaikubali yani kinoma noma?
Ya Diamond.
Eh.
Bush.
Dushelele? Eh bwana, Diamond ameimba nyimbo ya Dushelele. Nyimbo gani?
Eh.
Eh.
Ah, nyimbo zake zote mimi nazikubali tu.
Ah, moja hapo yani ile ambayo imenyonga mkalia ini.
Eh?
Ile ambayo umeielewa umeifeel kinoma noma.
Nimeifeel kabisa.
Yaani umeipenda.
Tatizo kwetu Mbagala.
Tatizo kwetu Mbagala. Mbagala si ndio hii?
Eh, ndo hii.
Eh bana, taifa la Tanzania lilipakwa rangi mwaka 1988. Mwaka 2018, yani ambao ni mwaka huu, kuna mpango wa kubadilishwa rangi hii Tanzania ipakwe rangi nyingine. Kwa upande wako wewe labda ni rangi gani ambayo ingependwa Tanzania ipakwe?
Nilikuwa napenda ipakwe rangi ya kijani na nyekundu.
Ah, rangi moja tu blaza.
Kijani.
Sasa kama tukipakwa rangi sisi wote na sisi tutakuwa kijani au?
Hapana.
Miayusho blaza hiyo.